Kwenye televisheni ukifanya analysis baada ya bajeti kusomwa pale. Na nikianza na gazeti la The Star pale wameandika "Ruto goes easy on loans but hard on taxes", yaani ameweza kuangazia ushuru ambazo zimeweza kupandishwa katika sekta mbalimbali, especially mambo ya betting, hao ndio wameathirika pakubwa, pamoja pia na pombe na mengine pale. Ni total budget wanasema ni 4 trillion, revenue wanatarajia kwamba wataweza kukusanya 3.3 trillion. Alafu key allocation, yani idara ambayo wamepewa pesa zaidi, education ikiongoza pale na 656 billion, infrastructure 402 billion, national security 377 billion. Taxes, ushuru ambazo zimepandishwa ni kwa betting, gaming, lottery kutoka 12.5% hadi 20%. Alcoholic beverages pia wameweza kuongezewa ushuru pale, pamoja pia na sigara.